Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Alikuwa yuko pale nje, anajua jamaa washaanza huko, washaanza. Kumbe wewe unasafisha tu sikio, hiyo raha yake, kwa sababu haufanyi hivi. Sasa kiuno cha mwanamke asiyetingisha, kiuno cha mwanamke kisichokatika hakina ladha, hakina ladha, kwa sababu wakati uume unaingia, unapoendelea kufanya kazi, unapozungusha kiuno, unaufanya ule uume. Wakati wewe ukizunguka, mara unaenda unagonga huku, wakati umezungusha kiuno unaenda unagonga huku, ukizungusha tena unaenda unagonga huku, na hiyo ndio inaleta ladha kwa mwanaume. Kwa hiyo wamama, wazazi wenu waliwalisha, walikuwa wanawalisha, wanawatunza, walikuwa wanawahudumia kwa kila kitu, lakini kuna kitu kimoja walishindwa kuwasaidia, ndio wakawatuma kwa waume zenu, kwa sababu tendo la ndoa tu wazazi hawawezi kukupa, inabidi upewe na mume. Kwa hiyo uko kwa mume wako, usilembelembe, piga kazi, piga kazi, jifunze kukata kiuno, waulize wanaojua, jamani, kiuno kinakatwaje? Kwa sababu mwanaume haenjoy seksi ya mwanamke ambaye hakati kiuno. Na jambo la pili katika hiyo, jambo lingine, wakati wa tendo la ndoa, wakati wa tendo la ndoa usizime taa. Mwanaume anataka seksi kwenye mwanga, wanawake hawataki mwanga. Wanawake wengi kwenye seksi, akifika tu kwenye seksi, bwana zima taa, azima taa. Mwanaume akifanya anagoma goma, mguu unakunjwa, bwana zima taa, ndo mguu utaachiwa. Lakini ngoja niwaambie, mwanaume ana enjoy seksi kwenye mwanga kwa sababu attraction yake kubwa iko kwenye macho. Ile action, ile misisimko, mnaita sijui nyembe, sijui nyembe, sijui nini, inayofanya mtu anasisimka. Kwa mwanaume anapoona hiyo ashki inaongezeka zaidi. Wakati mnafanya seksi, anaona yale matiti, maziwa yanavyocheza cheza, yanakimbizana, inamuongezea stimulation. Sasa kama ni gizani gizani, anaonaje? Na kuna zile staili zingine ambazo inabidi aone mzigo ulioko nyuma. Anataka wakati wa hizo staili, anataka aone huo mzigo wakati unakimbizana, unatingishika. Sasa kukiwa na giza, anaonaje? Kwa hiyo mwanaume haenjoy seksi kwenye giza. Wamama, wanawake, washeni taa. Hata kama taa ziko kali, basi tafuta zile zenye mwanga hafifu, lakini mwanga lazima uwepo ndani ya chumba. Asifanye seksi kigiza giza mpaka hata haelewi kwamba hapa alikopeleka ni mdomoni au ndo mahali penyewe, kwa sababu ya giza.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa.
Asante kwa kuichagua Siri za Bongo. Bonyeza subscribe kisha alama ya kengele.